Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Taqullaha ya ibadallah wa'lamu annakum mulaquh. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. أيها الأحبة، نحن مقبلون على أن نستقبل ضيف عظيم، ضيف يأتينا في كل عام مرة، وهذا الضيف قادم من عند الله سبحانه وتعالى، إنه شهر رمضان المبارك. فما أقصر المدة بين الرمضانين، كأنه لم يمض بينهما إلا عشية أو ضحاها. هكذا الدنيا، غدا سيصبح أمسي وأمسي لن يصير غدي. هكذا الدنيا وهكذا العمر، دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني. أيها الأحبة، هذا الضيف عظيم، ورمضان ضيفا يأتينا في كل سنة مرة. يا شهر رمضان يا ضيفا يأتينا في كل عام مرة، واجب علينا أن نستقبل هذا الشهر بالفرح والسرور والبهجة والحبور، لأنه ضيف جاءنا، والله سبحانه وتعالى هو خلق الخلق، هو خلق الشهور والأيام والأوقات والأزمان، وهو يفضل بعضها على بعض، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. Zanguni Waislamu, mwezi Ramadhani ni mgeni kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengi wanasema Ramadhani ishakaribia. Baada ya muda watu wanasema Ramadhani ishaondoka. Ramadhani hajaondoka kabisa. Kila mwaka madama dunia hii iko baki, yeye atakuja ku wakati wake. Lakini mimi na wewe tu labda tutakosa Ramadhani. Wangapi mwaka jana wamefunga Ramadhani na mwaka huu hawapo? Wangapi? Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ameumba dunia na viumbe yote, na yeye anaamba utukufu. Yeye ni ile amri yake, na Allah ametaka hivi, na Mungu anafanya kitu yote yeye anataka, sio kama sisi. Sisi huwezi kufanya kitu yote ambayo unataka. Kama utafanya utaulizwa. Nahnu nusalu amma naf'al wallah la yusalu amma yaf'al bal huwa fa'alu lima yurid jalla jalaluhu. Sa Allah ameumba dunia wote, viumbe yote, kajalia mtoto wa Adam, Adam alayhi salam, watoto wake ni bora kuliko viumbe yote. Kwa nini? Yeye ametaka, huwa fa'alu lima yurid. Allah ameumba mwezi 12, lakini kajalia mwezi minne utukufu, ashhurul hurum, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Katika hiyo nne kachagua mwezi Ramadhani bora kuliko mwezi yote. Katika siku Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika wiki amemchagua siku Jumaa bora kuliko siku yote. Jumaa yenyewe iko siku utukufu au wakati utukufu ni baada al-asr mpaka maghrib, hapo iko saati al-ijaba. Mtu kama anaomba kitu Allah atakubali, kwa sharti mtu sio mtu kitu anakula ni haram, kitu anavaa ni haram, nyumba yake haram, hii Allah hawezi kubali dua zake. Katika time usiku na mchana masaa 24 ameumba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini Allah amejalia usiku manane ni utukufu kuliko time yote. Baada al-fajr ni usiku, ni time utukufu. Maana Mungu anasema wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Ibn Abbas alikuwa anaamka wakati anasoma Qur'an anasema hii wakati wa baraka. Sasa ndugu zanguni, Allah ameumba viumbe yote na Adam na dhuria yake, dhuria na watoto wake kamjalia bora kuliko viumbe yote. Walaqad karramna bani Adam. Lakini katika watoto bani Adam mwenyewe Allah akachagua manabii. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Wanabii wao wote wako watano bora kuliko wengine, ulul azm. إذا أخذ الله من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Katika hao watano bora ipo Ibrahim alayhi salam, abu anbiya, bora kuliko wote ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa swala, kwa nini Allah anaomba watu wengine utukufu wakati kuliko utukufu sehemu Makka sehemu utukufu kuliko sehemu yote, na Madina vile vile, na Baitul Maqdis vile vile? Sasa utukufu huyu Allah amechagua kwa nini? Jawabu ni moja tu ambaye aya nimesoma hapa Sura Al-Qasas, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Yeye Allah ameumba viumbe yote na yeye anachagua. Ma kana lahum al-khira, binadamu hawana ya khiari ya kuchagua. Mimi na wewe hatuna khiari wakati tunakuja duniani, Allah amejalia mimi hivi, wewe kabila hivi, hakuna. Ile imechagua nani? Yeye Mola Jalla Jalaluhu. Ma kana lahum al-khira, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sasa mwezi Ramadhani inakuja, mwezi utukufu, takiwa sisi tumpokee Ramadhani kwa furaha, ile tujiandae tuomba Mungu msamaha. Mwezi Ramadhani utukufu wake ni kila unafanya wema Allah atakupa maradufu. Siku nyingine hasana moja ni 10, sio kama Qur'an imesema, lakini Ramadhani sio 10, inazidi, haina idadi, ila 700 dhif, wallahu yudha'ifu liman yasha. Vile katika Ramadhani utukufu wake yuko 10 ya mwisho bora kuliko 20 ya mwanzo, na katika 10 ya mwisho siku bora kuliko yote Lailatul Qadr. Kwa nini? Allah ameshusha Qur'ani katika siku hiyo Lailatul Qadr. Ramadhani inatosha utukufu wake. Allah Qur'ani utukufu ameshusha katika siku ya Ramadhani. Allah amemshusha Qur'ani kutoka Lauh al-Mahfuz mpaka mbingu ya dunia hii ya kwanza siku ya Ramadhani, lakini kushuka imeshuka ndani ya miaka 23. Sasa ndugu zanguni, tujiandae kwa siku ya Ramadhani kwa ibada, kusoma Qur'ani na dhikri, usipoteze muda, na funga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ndugu zanguni ina connection na ya moyo, ni ibada sirri. Somo ni ibada siri. Maana wewe hauwezi, hata mke wako hawezi kujua wewe umefunga au hujafunga. Hawezi kujua mtu. Unaweza ingia chooni, unapiga juisi yako nini, unatoka unapiga mswaki, tena unasema somo kali, kumbe wewe hujafunga. Hawezi mtu kujua. Ni siri baina ya Allah na mja wake. Imani Allah Subhanahu katika sura al-Baqara kajumuisha kitu tatu: iman na saum na ucha Mungu. Ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam, amanu iman, kutiba alaykum as-siyam, katikati kaweka saum, kamalizia aya nini? La'allakum tattaqun. Sasa imani na saumu na ucha Mungu, hii tatu ina connection ya moyo. Imani, huwezi kujua mtu fulani imani au hana imani mpaka Mungu anajua tu. Imani Allah Subhanahu akamwambia Waarabu wabadui wakati wamesilimu hapa hapa, wamesema amanna, eti sisi tumeamini. Mungu anamwambia nyi bado, nyinyi Waislamu, nyinyi Waislamu. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, semena sisi tumesilimu. Lana imani ni baada ya Uislamu. Kwanza mtu anasilimu, imani ni baadaye. Lakini hapa baba umesema mimi mu'min, wewe Muislamu kwanza. Umesema amanna, Mungu anamwambia nyinyi hujaamini, nyinyi umeingia Uislamu sasa hivi.
Walakin qulu aslamna. Wapi mtu anasema mimi mu'min wala ma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, baka imani aingie katika moyo. Sasa imani yuko ndani ya wapi? Ya moyo. Imani Allah katika aya nyingine anasema wahabbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Basi imani ndugu zangu mahala pake wapi? Moyoni. Na saumu tumesema hapa, mtu hawezi kujua wewe umefunga isipokuwa wewe ni siri wewe na Mungu. Mcha Mungu vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuliza ucha Mungu akasema attaqwa hahuna, ameshiria ni kifo yake. Attaqwa, mcha Mungu yuko hapa. Huwezi kujua mtu mcha Mungu isiri baina ya Allah. Imani Allah amekusanya itatu katika aya moja. Nasaha wangu ndugu zangu Waislamu, tumpokee Ramadhani kwa tauba, kwa istighfari. Usipoteze muda wako ni kuvurugana, kuvutana vutana, usipoteze muda. Na Ramadhani ndugu zangu, inshallah nafungia, ina nani, ina faida Ramadhani mwanzo mpaka mwisho ni Allah anaacha uhuru watu. Yani siku ya kwanza Ramadhani usiku mpaka Ramadhani yaishe, kama itakuwa Ramadhani siku 29 au 30, hii 29 na au 30 usiku Allah anamaacha watu uhuru katika moto. Na Ramadhani mwanzo mpaka mwisho ni rahma, na mwanzo mpaka mwisho ni maghfira. Mimi najua yuko hadithi katika kutubu ipo, sikatai, tunajua yote. Nasema kumi ya mwanzo ni rahma, kumi ya katikati ni maghfira, kumi ya mwisho ni itqu minan nar. Hadithi maarufu, Allah anaacha uhuru watu katika moto. Hii hadithi ipo, mimi sikatai, ipo na watu katika vitabu ipo, lakini ulama hadithi, bingwa wa hadithi, wanasema hadithi hii ina utata, hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mapokezi yake ina matatizo. Kama sijakosea, nafikiri ndani ya mapokezi hao yuko mtu anaitwa Ali ibn Zaid ibn Jud'an, ana shida huyu. Sasa hadithi hii Mtume kasema, ulama wengi wanakataa, lakini sio maana yake washekhe wengi wamejaziwa hadithi wanasema maana yake wao hawajui. Hii ilmu bahari, kila mmoja na special yake. Hata mimi nilikuwa natumia hadithi hii mpaka nimejua. Na mtu kama amesema hatuwezi kumkufurisha, hatuwezi kumtukana, maana yeye kaona ni hadithi katika kitabu ipo, hajamkota barabarani. Lakini nasaha wangu, kila mtu anatoa hadithi au khutba aangalie hadithi vizuri. Iko hadithi nyingine hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi hii pamoja na ulama wa bingwa wa hadithi Ibn Hajar, Imam Al-Dhahabi, Ibn Kathir, wengi wamesema hadithi hii ina dosari, lakini mimi natakupeleka sasa hivi hadithi hii na kuonesha inagongana na hadithi nyingine ambayo sahihi. Kama tumfanya kazi ya hadithi, kumi ya mwanzo rehma, katikati ni maghfira, mwisho itqu minan nar. Kama tunasema ni sahihi, inagongana na hadithi nyingine. Hadithi ambayo nyinyi unamjua Waislamu, Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sio yeyote amefunga Ramadhani kumwamini Mungu, anatekeleza amri ya Mungu na anatarajia thawabu kutoka Mola wake. Mtume amesema nini? Allah atamsamehe dhambi yake. Sasa hii kumi katikati au mwanzo mpaka mwisho? Waislamu, kumi katikati au mwanzo mpaka mwisho? Haya, umeona hadithi hii inagongana sasa. Haya, unasema kumi ya mwanzo rehma. Haya, mjalie rehma ya Allah iko sehemu maalum. Na Allah anasema katika Qur'ani, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu imeenea kila sehemu. Kumbukeni huyu sahabi alikuwa badui tu wa shamba, kasilimu mgeni, kaja msikiti ya Mtume, yeye maskini hajui, kasikia hata kukidhi haja zake, haja ndogo, kaenda msikiti kula kona kujisaidia ndani ya msikiti, maarufu hadithi. Wasahaba watakumpiga sahaba, kila mmoja akachukua atakumpiga Mtume. Bahati nzuri Mtume katoka sema macheni, kaacha mpaka amalize mkojo, na sahaba watakumtandika huyu. Kama sio Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatokea, huyu alikuwa inapigwa. Amalizia mkojo au haja ndogo, Mtume akamwambia njoo, msikiti sio sehemu ya mtu kukidhi haja zake, leteni maji, mwageni maji mengi hapa. Basi Mtume anasema haja Fokea, hajamwambia nini, wewe vipi, wewe mjinga, hajasema chochote. Sasa huyu jamaa huyu badui kaenda kachukua udhu, karudi msikitini, kanywa mkono, asema Mungu nihurumie mimi na Mtume Muhammad tu, na mtu yote usimhurumie, maana hao watakunipiga mimi kama sio mtume mimi hapa chakula bakora, sio? Sasa mimi na Mtume Muhammad tu, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Mtume kaangalia, Mtume kacheka, kwambia ya hadha laqad hajjarta wasi'a, wewe bado vipi kitu mpana wewe umefanya finyo, mimi na wewe hapana. Rahma ya Allah ni watu wote. Na ya mwisho imekuja hadithi ni maarufu, Mtume anasema Ramadhani kama inaingia, mlango wa pepo inafunguliwa, mlango ya moto inafunga. Kisha anasema walillahi utaqa, Allah anamaacha uhuru watu moto, wadhalika fi kulli laila, na hii ni kila siku. Nganguni nasaha wangu kama sema Sheikh Abdulrazak, nakushukuruni sana. Kama iko swali niulizeni, swali ya fitna mimi msitaki, swali ya siasa msitaki, na swala kama sijui nitakwambia mimi sijui, sio kila kitu mimi najua. Mimi sio Google, kila kitu sijui. Kitu najua nitakwambia, kama kitu sijui nakwambia sijui. Naam, tunaanza kulia. Bismillah. Naam Sheikh, tafadhali. Salam.
Wanauliza kuhusu masuala ya ikhtilafu maswali
Kwa
kuhusu masuala ya ikhtilafu maswali kuhusu
mwezi. Naam, madamu wa mwezi. Ndugu zanguni, madamu wa mwezi mimi nimeongea sana masala hii. Madamu wa mwezi ina khilafu baina ulama. Na khilafu hii imeanza kabla karne 10 au zaidi. Wakati Imam Abu Hanifa, Malik, Shafi, masala hii wamekhtalafiana. Hata baina ulama wa Shafi'ia mwenyewe baina yao wamekhtalafiana. Kauli tatu anakulu Imam An-Nawawi katika Rawda, angalia Imam madhhab Shafi'i wana mukhtalafiana. Sitakwenda mbali sana, hata nyinyi hapa Unguja na Pemba ilikuwa ikhtilafu. Kabla hajaja redio watu walikuwa wanafunga kivipi? Kabla redio hajaja. Tuseme kabla karne 200. Mimi najua redio imekuja kabla miaka 130 au hivi. Lakini kabla miaka 150 wazee wenu, wazee wetu walikuwa wanafunga vipi? Unguja au mjini na wako shambani kule, kila mmoja anategemea yake. Kwa nini? Maana taarifa afiki hapo hapo. Hakuna radio, hakuna connection, hakuna teknolojia hii. Sasa mzanguni, hii ni masala ya khilafu baina ahli ilm, na mimi siwezi kusema kauli hii na nguvu, kauli yoyote kwambia kauli hii na nguvu amekosea, na hao kwambia kauli na nguvu amekosea. Maana hatuna hadithi Mtume anasema Waislamu yeyote afunge pamoja. Hakuna, hatuna. Na mtu alaya alete. Na hakuna hadithi Mtume anasema kila mji angalie madamu wake, hakuna. Sijui maana vizuri. Lakini si hivi dunia imeshabadilika. Mtu anaona Amerika, wewe unasikia, je, tufunge au hatufunge? Vitokee khilaf baina leo. Ni masala khilafia, na kila mmoja ana ushahidi wake, letee mita mradi kila mmoja. Maana Mtume anasema, Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yeyote ameona mwezi afunge. Afunge ambaye yeye ametafuta ameona, ambaye wengine hajapata habari wakati ile, huwezi kulazimisha. Sasa mwanzo Uislamu ni masala khilaf, lakini kitu inahuzunisha sana katika nchi moja Waislamu raia moja, nchi moja wanakhtalafiana baina yao, hii ni aibu kabisa. Hakuna duniani, tafuta duniani, ingie Google, huwezi kuona watu wa dunia nchi Waislamu wanakhtalafiana wao kwa wao, hakuna. Lakini nchi na nchi wanakhtalafiana, ipo kuingia Ramadhani na kutoka. Sasa Waislamu kukhtalafiana, kila mmoja anamvuta nyingine, hii aibu. Kimadama mshindikana umoja, basi kila mmoja amfuate yeye. Watu Anamwamini, ameridhika naye bila kumtukana grupu hii na grupu hii asimtukane grupu hii. Kila mmoja aende, lakini umoja wetu abaki vile vile, ndugu yetu abaki moja vile vile, mahaba yetu abaki vile vile. Waislamu msikize vizuri. Mimi siwezi kuambia msimamo wangu nini. Maana msimamo wangu mimi AB niko sehemu moja tu mimi mwenyewe, lakini naongea sheria inasema nini. Nakupeni faida moja. Watu, wewe Sheikh ni nani? Jina lako nani?
Salim Hassan,
Sheikh Salim Hassan, wewe umeona mwezi mwenyewe kwa macho yako. Umeenda kwa kadhi au mtu anatangaza mufti kwa bana, mimi Salim Hassan nimeona mwezi. Kwa kuangalia hivi hajaridhika na wewe. Umeona wewe kama huko una ukweli. Kama ni hivi, sababu mimi sitangazi bana, nenda bana. Wewe mwenyewe Salim Hassan utafunga ufungi?
kwa vile nimeona nitafunga,
Salim Hassan anasema yeye ameona atafunga, lakini ulama wakwambia wana kauli tatu. Kundi la kwanza wanasema maadamu yeye kaona na kadhi au mufti au muhusika hajakubali, wanasema utafunga siri na utafungua siri bila kuleta tashwishi baina umma. Hiyo kauli ya kwanza. Kauli ya pili wanasema anafunga siri, lakini kufungua hawezi kufungua, laana kufungua ni Idi. Idi peke yake huwezi kusali Idi peke yako. Maana wewe umekula lazima usali. Tena wewe peke yako msikitini au uwanjani. Usubiri baka watu afungue. Hiyo kauli ya pili. Kauli ya tatu wanasema hata kama umeona kwa macho wako, umeona hii dhahir shahir, musika hajaamini, amekukataa, hajatangaza, wewe huna haja ya kufunga, wewe kula tu, subiri mpaka yeye atangaze. Kwa nini? Yeye ana mamlaka. Na hii kauli Sheikh Islam ibn Taymiyyah, Sheikh Abdul Aziz bin Baz na ulama wengine. Hoja yao nini? Wanasema Mtume anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu wal-fitru yawma yafturu an-nasu. Mtume anasema katika hadithi, saumu ni siku watu wanafunga. Sasa wewe watu, kumbe wewe sio watu. Madama hii muhusika amekataa kukataa wewe kutangaza, yeye na Mola wako, wewe msubiri yeye tu, atabeba yeye dhima. Maana mimi nasema ndugu zanguni, mtu yote anaona yeye mwezi au kabata clip katika group au katika simu yake asisambaze. Kwa nini? Unasikia sauti mtu anakuambia sisi tuko hapa tumeona mwezi, tuko watu 10. Wewe kutangaza huna mamlaka ya kutangaza. Yuko watu mamlaka ya kutangaza, wao watatangaza, lakini wewe unaenda kumtashwishi watu, kumchanganya watu. Watu wengine wanasoma dini umechanganyikiwa kabisa. Sasa wewe Mungu hawezi kuuliza, huhusiki. Wewe kama umeona sauti imefika kwako, usambaze. Maana sauti hii mtu anaongea inawezekana mwaka jana, wewe unafikiri mwaka utajuaje? Wewe sio muhusika. Maana Abdullah bin Umar anasema tara an-nasu al-hilala faraitu, watu watafuta mwezi, mimi nimeona. Nimeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Allah, mimi nimeona. Mtume akamwambia, akasema Abdullah bin Umar, fasama ay nawa siyam wa amara an-nas bisiyam. Mtume akaweka nia na kaamrisha watu. Sasa Abdullah bin Umar kaona mwezi, hajasambaza, kaenda kwa nani? Direct muhusika. Sasa wewe tafuta muhusika, fikisha. Sasa ulama wanasema funga, Mtume anasema funga siku watu wanafunga watu, sio mtu. Hii ikhtilafu ulama ipo. Kwa nini ulama wanasema hivi? Ulama wamekhtalifiana kauli tatu hii, na hao ulama zetu Imam Abu Hanifa wa Malik wa Shafi, Ahmad bin Hanbal na ulama wengine wote tunamjua Ahlus Sunna Jamaa wana kauli hii tatu, kila mmoja ana rai yake, lakini wote wanakubaliana kitu moja: mtu kwa nini anaficha asilete tashwishi katika umma. Lakini sisi leo tunamgawa watu, tunatashwishi watu, tunaamini dini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Namalizia hadithi moja, hadithi Abu Dharr katika Sahihi Muslim. Mtume akamwambia Abu Dharr, Abu Dharr, itakuja siku kabla akhir zamani kiongozi wa Uislamu wako 50-50, wanasali wanafunga, lakini mambo mengine haramu wanafanya. Yani wako hivi, mguu hapa mguu hapa.
Alafu kaambia na Mtume anamwambia hao kiongozi wanakuja wanamsalisha watu kabla wakati hajaingia. Yani dhuhur hapa nyinyi unasali 6:30 au 6:30 dakika 35. Shafika 5:30 jamaa anasalisha watu. Saa 5:30 bado dhuhur hajaingia. Mtume anasema katika hadithi hii, hawa kiongozi wanamsalisha watu Waislamu kabla muda sala hajaingia. Abu Dharr kasema kama mimi niko naye Mtume Allah nifanye nini? Hebu nipe nasaha. Mtume anasema sali nao. Muona muda hajaingia, sali nao. Kama utaenda nyumbani muda wa sala umeingia kweli, sali kule, hii itakuwa kwako ni sunna. Kwa nini? Mtume anaangalia umoja. Huyu mtume ambaye anasema la ta'ata al-makhluq ma'as al-khaliq, huyu kasema hivi. Huyu mtume anasema sala ala wakati ya sala katika wakati wake, usimtii viumbe kwa maasi Mungu mwenyewe anakuambia usigawe umoja wa umma. Sababu Uislamu ni masala khilafi baina ahli ilm, yeyote anaona yeye anafuata sheikh fulani afate, lakini watu waheshimiane, asivutane. Shachoka si miaka ngapi si watu wanavutana? Miaka 20, kila mmoja huyu rai yake aachi na wewe uachi yako. Kila mmoja amesema mwaka ameelewa kwa kila mmoja amebatia. Ana ni act ulama, anafuata ulama, lakini kukhtilafiana katika nchi moja Waislamu haipendezi, ni aibu sana. Lakini madama hali ipo hivi, basi kila mmoja afuate yeye kitu anaona sawa, lakini amheshimu ndugu yake. Aseme wamefunga jana, somo yao sio sahihi. Au wengine anasema wamefunga leo, somo yao sio sahihi. Wao kuhusu mache, kila mmoja amheshimu mwingine. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu.
Swali langu shehe, nikitaka kuelewa wakati ule unapomfutarisha mtu, pengine unamchukua mgeni na kwenda nyumbani, lakini pengine kabla ya kumchukua yeye tayari kashafungua saumu.
Naam.
Je, anapokwenda nyumbani kufutari, unapofutarisha unapata fadhila za kumfutarisha au unapata fadhila tu za kumkirimu chakula?
Alhamdulillah, anasema mtu kama unampeleka nyumbani kufuturu, lakini kabla hajafuturu kwako ameshakula tende nini ndani ya msikiti, vipi? Maana anakusudia yeye amefuturu kwako mgeni, je, anapata thawabu? Mtume anasema yeyote anamfuturisha mtu amefunga anapata thawabu, sio hivi? Sasa mimi nakuuliza swali, fitari inaitwa nini? Ya tende hiyo au unaendelea mpaka mwisho? Sasa ile anakula kwako nyumbani inaitwa nini? Daku. Bado fitari inaendelea. Si amekula tende, mtu kama tende huyu anapata thawabu, na wewe mwingine kama juisi anapata thawabu, na wewe umefuturisha mpaka ameshiba anapata thawabu zaidi. Yaani Mungu jamani tajiri. Sio ile tukala tende wewe unakosa, bado futari inaendelea. Naam. Naam. Kuna swali sio? Nataka kutoa faida. Ramadhani kwa nini imeitwa Ramadhani? Ulama wanasema wana kauli kama mbili au tatu. Kwanza Kiarabu Ramadhan inaitwa mchanga ya bahari ile au ya jangwa. Nasema Ramadhani imefaradhishwa wakati jua ilikuwa kali nchi ya Arabu. Mita Ramadhani kama mchanga ile inaunguza nani mguu wako, vivyo Ramadhani inaunguza dhambi yako, yani inachoma. Mwingine anasema Ramadhan mita Ramadhani haihusiani na jua, yeye anasafisha dhambi yako moja kwa moja. Na wengine wanasema arra min Ramadhan rahma wal mim maghfira والضاد ضمان للجنة والألف أمان من النار والنون نون من الرحمن. Hii sio hadithi na maneno ya ulama tu, wala hana ushahidi. Jara Ramadhani rahma, mim maghfira, dad dhamanu katika garanti katika kuingia peponi, alifu uja Allah atakuweka kinga usiingie motoni, nuni nur. Hii maneno ya ulama tu, wala hakuna ushahidi wala nini. Sasa Ramadhan ni yuko hadithi inasema usiseme Ramadhan, Lianna Ramadhan ismu min asma'illah. Ramadhan ismun min asma, lakini qulu shahr Ramadhan. Hii hadithi ni mawdhu' makdhub, ni uongo, Mtume hajasema sallallahu alayhi wasallam. Daraja hadithi yuko dhaif, yuko munkar, yuko shadh, yuko mawdhu'. Hii mawdhu' maana yake haina sanad yoyote. Kwani Mtume anasema useme Ramadhani kavu, lazima useme shahr Ramadhan. Tuna hadithi ngapi Mtume anasema Ramadhan bila shahr? Ramadhan ila Ramadhan, tukasema wal jumaa ila al jumaa kafaratu lima baina idha ijtunibat al kabair. Hadithi nyingine Mtume katika Sahih Bukhari Muslim anasema la taqaddamu Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmain illa rajulun kana yasumu sawma falyasumu. Sasa Ramadhani sio katika jina la Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa Ramadhani unaweza kusema shahr Ramadhan au kusema Ramadhani, haina shida. Naam. Naam Sheikh.
Mimi nakwenda msikitini nimekuta imamu anasalisha,
Naam.
lakini wakati wa swala haujaingia,
Naam.
nifuate nisifuate?
Bismillah. Sheikh anasema ameingia msikitini, imamu anasalisha na wakati sala hajaingia. Huyu imamu gani? Na watu wameshinda kumkamata. Kama yeye inawezekana amechanganyikiwa maskini, lakini watu kumbuka siku moja kisa nimesoma, Sheikh moja kabanda khutba kasalisha watu, baadaye akasema jamani, mimi nilikuwa sina wudhu. Watu mchanganya vipi? Sasa mimi nimegombana na mke wangu. Mke wangu amechanganya mimi mpaka nijua nimetoka nyumbani hata sijaoga, sina wudhu, nimetoka ovyo tu. Sasa sijui huyu vipi amegombana na mke wake, kusalisha watu kabla muda hajaingia. Sawa. Muda hajaingia kabisa, au maanake muda mara nyingine unaangalia jua. Mfano dhuhur, kama mtu amesimama hivi unaona huna kivuli, hii muda kusali Mtume amekataza, yani huna kivuli, hii Mtume amekataza muda hii mtu asisali. Lakini kidogo imetokea kivuli hapa kidogo, imetokea yashaanza wakati dhuhur mwanzo mpaka inafika kivuli na hii kitu iko sawa sawa mwisho wa dhuhur, shazidi ingia asr. Sasa kama kweli huyu mtu anasalisha bila muda hajaingia, wewe usimfuate. Na hii haigongani fatwa yangu hii katika hadithi nimesema, ila mimi nakusudia kiongozi wa umma ni huyu imam msikiti, yeye sio kiongozi wa umma. Lazima unambahishe, ufahamishe bana unasalisha muda hajaingia. Lakini kweli wewe kama uhakikisha muda hajaingia kweli, lakini wewe usimfuate. Hii hadithi yangu ni tofauti. Ile kiongozi wa umma anaongozi wa umma ni hakim muslimin, khalifa. Alikuwa zamani khalifa makhalifa wao wanasalisha watu. Bismillah. Swali ndugu yangu anauliza, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya katika Qur'an, sio hivi?
Ndio.
Na Allah na'udhu bika nini ya pili?
Billahi samii.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Naam, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim hivi hivi sio aya katika Qur'an. Yani a'udhu, hakuna aya inasema Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakuna. Lakini Allah ameamrisha sisi tujikinge na shetani. Lazima a'udhu billahi minash shaitani rajim ni lazima tujue maana yake Kiswahili nini. Maana kwa unasema nijikinga mimi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala katika shetani ambaye Mungu amemlaani au Allah amemfukuza. Yani wewe unasema mimi nijikinga Allah anilinde kwa shetani ambaye mal'un au marjum. Sawa. Sasa imekuja aya hii a'udhu billahi minash shaitani rajim katika Qur'ani hakuna, lakini Allah ameamrisha hivi. Yani Allah ameamrisha hivi. Tumeelewa vizuri? Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi min ash-shaytani ar-rajim. Imekuja kama unasoma Qur'ani mjikinge Allah katika shetani ambaye mal'un. Lakini a'udhu billahi rajim aya Qur'ani hakuna, lakini Allah ameamrisha sisi tujikinge na shetani. Amma a'udhu billahi samil alim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi katika dua al-istiftah tuseme hivi, au wakati tunasoma Tunasema Allahu Akbar, sema dua al-istiftah kabla ya kusoma Qur'ani. Mtume mara nyingine anasema a'udhu billahi min as-sami'il alim shaitanir rajim min hamzi, imekuja katika hadithi. Lakini a'udhu billahi minash rajim hivi, a'udhu billahi minash rajim aya hakuna. Lakini Allah ameamrisha sisi tujikinge shetani wakati tunasoma Qur'ani. Idha qara'ta Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum.
Maswala mawili.
Maulid. Naam.
Moja, naambiwa maana ya funga kujizuilia kula na kunywa kutoka kuchomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua.
Naam.
Swala langu liko hapa, je, baada ya kuzama jua tu unaweza ukafuturu au mpaka usubiri adhana? Hilo la mwanzo. La pili ni swala la kula daku. Swala la kula daku inakuwa mara nyingi inakuwa matangazo maredioni, mwisho kula daku ni saa 10 dakika ngapi? Je, na hili likoje?
Alhamdulillah. Huyu ndugu yangu anauliza mambo somo, anasema jua shazama, je, ni futuru hata kama adhana hajaadhiniwa? Kama uko mjini huwezi kufuturu mpaka usubiri muadhin aadhinie. Isipokuwa kama uko wewe shambani, lakini umeona jua umezama kabisa, haina mawingu, haina yani shida, ni wazi imezama kabisa. Hapa peke yako unaweza kufuturu maadamu unaona, lakini hakuna, sio hamna mvua, hamna nini, hamna vumbi. Hapa unaweza kufuturu peke yako, lakini maadamu uko mjini hapa na msikiti uko jirani yako, huwezi kumkhalifu, msubiri mpaka muadhin adhinie. Sasa swali nauliza huyo mtu, wewe kama anafuturu peke yako, basi sali peke yako, na dhuhur sali kabla adhana sali, wewe basi nenda peke yako peke yako. Hapana, muadhin umeweka msikitini, anatembea na kalenda, sio hivi, haadhini kwa matamani yake. Sasa wewe mfuata, ndio msimkhalifu umma. Kweli Mtume anasema khairi katika watu hawezi kuondoka kama wanafanya kufuturu haraka. Sawa, kufuturu haraka, lakini usimkhalifu watu, subiri mpaka adhiniwe. Ama daku, ndugu, neno sahar au suhur, suhur hii neno sin na hara mara nyingi katika lugha ya Kiarabu inahusiana kitu inajificha. Hata uchawi wa Arabu unaitwa as-sihr. Siku moja nimeona msikiti sio hapa, ameandika masjidu as-sihr, mshangaa masjid as-sihr, labda wanataka as-sahar, lazima uweke fatha sin. Watu wengine wafikiri msikiti wa uchawi, watu watakimbia wageni. Sio kila kitu unaandika tu mtihani. Siku moja nakumbuka Dar es Salaam kule nimesali msikiti, nimechelewa kama rakaa kwanza, rakaa mbili. Imam ametoa salamu, nimesimama na sali ile rakaa mbili ambaye nimekosa. Imamu anaomba dua mpaka nitakucheka ndani ya sala. Anaomba dua ya tendo ndoa mbele ya watu. Allahumma jannibna shaitan, watu amin, wajannibna shaitan ma razaqtana. Sasa dua hii sio mara baki hapa. Sio kila dua tu unabeba, sio sahihi ndugu zangu. Sasa neno sin hara mara nyingi Kiarabu inakusudia kitu haonekani. As-sahur, mita sahur, chakula inaliwa wakati wa usiku manane. Na mchawi mita mchawi na wakati ile yeye anafanya mambo yake. Huwezi kuona mchawi saa moja, saa mbili anafanya au mchana anafanya kitu, mambo yake wanafanya ni usiku. Tena usiku manane. Na Allah anamwambia, amemsifu sahaba, anasema wabil ashari hum yastaghfirun. Wakati sahar wao wanafanya istighfar. Sasa sahar wameita sahar wakati watu yuko katika usingizi, hakuna watu kutembea, watu wametulia ndani ya manyumbani. Hapa naita wakati sahar. Sasa hii itakiwa watu awale dako. Katika adhana ya kwanza unaweza kula dako saa 10, saa na nusu, 10, Kabla adhana ya pili unaweza kula hapa hapa na wakati wake. Hata kama umeshiba, ndugu zanguni, mtu ameshiba kabisa, hata kula tende mbili tatu. Na Mtume katika hadithi anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, daku ina baraka. Na hadithi nyingine Mtume anasema tofauti somo yetu na somo ahli kitab, wao hawali daku, sisi tunakula daku. Daku inakula wakati ya adhana ya fajri ya pili, kabla yake. Maana ashabu anasema Mtume alikuwa anakula daku, anakaa kadri ya kusoma aya 50 au 50, baadaye anaenda anadhini tunasali, yani aya 50 nusu saa, dakika kabla adhana ya pili mtu ale daku. Ama saa 5 saa 7 sio daku, hii ni dina tu, asha tu hii, wala sio daku. Hivi ambayo sheria imeamrisha. Naam. Naam Sheikh.
Salamu alaikum.
Salam tafadhali.
Nilikuwa nauliza swali la kumkhalifu imamu. Mfano kama imamu ataleta takbira Allahu Akbar, sasa ukatangulia wewe kabla hajafika imamu. Nasikia kwenye hadithi na hadithi inasema mtu anayemwalika imamu au anayemtangulia kabla ya kufanya kitendo, na hadithi inasema ni sasa na kama ameinuka hivi ni sasa na sura ya punda. Lakini na vile vile kuna maimamu ni wazito, wanasema Allahu Akbar, kile kitendo hajafika watu washafika zaidi. Sasa je, huyu hukumu itakuwa vipi ya huyu imamu ambaye ni mzito, anatoa takbira lakini hajafika kwenye kitendo?
Asante. Huyu ndugu yangu anasema imamu wengine yuko wazito wakati ana rukuu, bado hajafika rukuu na watu nyuma hamuoni washafika. Na Mtume Hassan katika hadithi anasema mtu yote anatangulia imamu, Allah atabadilisha sura yake kama punda. Ni hadithi sahihi kwanza. Sawa, madama watu nyuma haoni, hawakusudii wao kutangulia imamu. Shida ni imamu tu, yeye anasema Allahu Akbar bado hajafika. Haubati wao dhambi itakuwa na imamu. Au watu msikiti atafute imamu mwingine, au imamu kama mzito ntakiwa asiseme Allahu Akbar mpaka afike. Na imekuja hadithi Mtume sallam anasema Allahu Akbar inda kana takurukuu, inda maana yake kabla. Na Shafi'ia na Hanabila wanasema lazima useme Allah, yani njiani hii lazim takbira unaye mpaka ufike, yani Allah ushafika rukuu akbar anasema. Lakini kwa hadithi Anas anasema Mtume sallam ilikuwa anasujudu, sisi bado tumesimama, baadaye anasema Allahu Akbar. Sema damu imam yuko mzito, na masala hii imekuja namna tofauti. Mtume sallam alikuwa anatoa takbira, bora aseme Allahu Akbar baka amefika, aseme Allahu Akbar, ile watu wasiingie katika dhambi hii ambayo asimtangulie imamu. Naam. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Salam tuka.
Sasa mimi nitakuwa kabla ya Ramadhani na sherehe. Mfano mimi nimepata maradhi sasa, ama nataka nitie udhu, lakini siwezi.
Ndaka?
Nimepata maradhi, nataka nitie udhu, lakini siwezi kuinua chombo.
Aha.
Lakini hapa yuko mke wangu akanifanyia zile vitendo vyote vile vya kutia udhu. Hii itakuwa na.
Hamna shida, madamu wewe akili yako iko timamu, kumbukumbu upo na huwezi kuchukua wudhu, labda umeparalyze au nini, mke wako anaweza kuchukulia wewe wudhu, na shida. Haina shida. Sasa kwa madhhab Shafi'i mke wako anakugusa huna wudhu. Ni madhhab Shafi'i. Na hii Imam Shafi'i amemtangulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ilikuwa Abdullah ibn Umar anaona mke wako kama amekugusa hata bahati mbaya ni wudhu huna. Imam Shafi'i kamfuata Abdullah ibn Umar. Lakini Abdullah ibn Abbas kamkhalif Abdullah ibn Umar katika masala hii, amwambia kugusa wao. Ibn Umar ametegemea aya katika Qur'ani. Mungu anasema au lamastum nisa, kama umegusa kina mama, yani wudhu huna, mtajidu ma fatayammamu sa'idan tayyiba. Sasa Ibn Umar kalewa lamsu ni kugusa hivi. Ibn Abbas kamwambia hapana, lamsu hapa Mungu anakusudia ni tendo ndoa. Tendo ndoa. Na hii kauli ina nguvu. Maana Qur'ani kama unaangalia vizuri, Qur'ani kama anataja kugusa open hivi inakusudia ni jimaa. Takuba aya mbili tatu. Min qabla an yatamasa fi surati al-Mujadala. Kafara kama mtu amwambia mke wake wewe kama mangu, Mungu katika kafara anasema afunge mwezi Ramadhani mwezi mbili, afunge mwezi mbili mfululizo kabla hawajagusana. Maana yake nini? Kwa mwili sio kugusana hivi. Na ingine Mungu anasema kama wewe mwanamume umeacha mwanamke, min qabli an tamassuhunna ma lakum min iddatin ta'tadunaha ma lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Mungu anasema kama wewe mwanamume umeacha mke na mama, umemfunga ndoa lakini bado hujakutana naye kwa mwili, kisha umeacha, Mungu anasema hakuna eda hapo. Sasa aya imekuja, umefunga ndoa hujamgusa, hujamgusa maana yake kwa mwili tena ndoa. Maryam alayhi salam wakati amekuja kwake Jibril kwa sura ya mtu, kasema nini? Inni a'udhu bika arrahman in kunta taqiya. Qala inna rasul rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar. Sasa mimi ni malaka kutoka Mungu, sio mtu na nia mbaya. Nimekuja kwako wewe Maryam ile ushike mimba. Sasa mimi tabata wapi mimba na hajanigusa mtu? Anakusudia nini? Tendo ndoa. Lakini Qur'ani kugusa kama anakusudia mkono, lazima aweke mkono. Katika mwanzo wa surat Al-An'am Mungu anasema walau kana fi qirtasin falamasuhu biaidihim. Kama ilikuwa karatasi Qur'ani hii, hawa watu wamegusa katika mkono wao, kaweka mkono. Hii lams maana yake mkono. Sasa kama mke wako anakuchukua udhu, wewe unaamini madhhab Shafi'i, udhu huna, lakini kauli sahih ni mke wako kama amekugusa kwa matamanio au amemgusa wewe kwa matamanio, hapa ni udhu yako huna, maana toka, lakini kwa bahati mbaya hivi inshallah hakuna. Lana Mtume sallam Aisha amembusu Aisha, mama yetu Aisha ana udhu, kaenda msikitini kasalisha. Na Aisha katika Sahih Muslim anasema Mtume alikuwa anasali katika chumba yake, kila anataka kurukuu anamgusa mguu wake, anakunja yeye mguu wake Aisha, Mtume anasujudu kila mara. Sasa ilikuwa anamgusa na anaendelea kusali. Masala ni khilaf, lakini kama uchukua kauli Shafi'i hatuwezi kukuzuia, ni masala khilaf baina ahli ilm, kila mmoja ana ushahidi wake kama nimesema hapo. Sasa kifupi, inafaa mke wako kuchukulia wewe udhu kama wewe huwezi kuchukua udhu. Naam. Naam Sheikh.
Shekhe, nilikuwa nauliza kuhusu misikiti ambayo tunaongoza hizi Sheikh.
Hii swali ya mwisho. Naam.
Swala mwisho. Basi kuhusu misikiti mingi inaongozwa kwa kutokana na madhehebu. Mfano kwa mfano kule Imam Shafi. Je, katika msikiti huo ukichanganya madhehebu mawili matatu, hii inakuwaje? Na wakati msikiti wanakuwa madhehebu yao ni Imam Shafi.
Umesema watu wengine wana madhehebu tofauti. Vipi kama tuchanganya watu katika madhehebu?
Katika msikiti mmoja unaswaliwa na imam, mfano madhehebu yao ni Imam Shafi mfano. Lakini sasa kuna maimamu wengine wana madhehebu mengine wanataka kuswali katika msikiti huu. Hii fatwa yake inakuwaje katika msikiti huo huo mmoja?
Anasema msikiti mmoja watu wana madhehebu tofauti, vipi wengine wanataka kusali na wao sio madhehebu yao Shafi'i. Ndugu zangu, kwanza nitakwambia kitu moja. Hii madhehebu sio dini kwanza. Neno madhhab ni Kiarabu. Imekuja katika dhahaba, yadhhabu. Dhahaba maana yake nini? Ameenda. Ameenda njia hii kupita njia hii. Sasa ulama hii usiweke wewe kama dini nne, hakuna dini nne. Mpaka mtu mmoja siku ananiuliza anasema, Sheikh Abdul Qadir, mbona Abubakar na Umar alikuwa madhehebu gani? Niambia Abubakar na Umar madhehebu yao ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko hai. Atamsikia nani tena? Mtume anaongea, wanamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa, wasahaba wengine ilikuwa madhehebu yao ni wanafuata Abubakar au Umar au wakubwa. Mara Ibn Abbas kamba siku moja akasirika, aqul lakum qala Allah qala Rasul, taqulu qala Abubakar qala Umar. Mimi nakwambia Mungu kasema, nyinyi wasema kasema Umar na Abubakar. Mimi nakusudia fateni qala Allah, maana kama wanafuata wakubwa wao. Lakini madhehebu nne hii ni madhhab tu, maana wao kila mmoja ametafsiri dini ambayo tunajua sisi Wamekuwekea sisi ni nyepesi, lakini sio dini nyingine. Leo wewe huwezi kuelewa tafsiri Qur'ani mpaka upate Abdul Faris. Madhhabu yako Abdul Faris sasa. Lakini Abdul Faris hajaleta dini mpya. Maneno wa Allah ile kutafsiria Kiswahili wa Kiarabu hujui. Basi. Na hao madhhabu ulama kila mmoja amejitahidi na mlango wa ijtihadi kwa wazi. Kila mmoja amejitahidi hakuletea wao, lakini hakuna mmoja wao anakusudia kuacha kitabu na sunna au njia wa wema wametangulia, hawezekani. Lakini wanajitahidi wenyewe, wamesema Abu Hanifa kasema, Malik kasema, Shafi kasema, Ahmad bin Hanbal, wote wamesema sisi binadamu kauli yetu usichukue moja kwa moja. Na hao wanakusudia watu ulama, sio mimi na wewe. Maana sisi siku hizi kila mmoja ni alim, kila mmoja anaingia kuogelea bahari ambaye ya ilmu, sio sahihi. Wanasema wao nahnu bashar naqulu alqawlu alyawm wa narji'u anhu ghad. Mwingine kasema la tuqalliduni wala tuqallidu Malik wala Shafi wa khudhu min haythu akhadna. Imam Shafi anasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi. Wote wanasema sisi binadamu wezekana kitu tumekosea, tumeghafilika. Kama tuona kauli yetu kana kinyume ya mtume, acheni kauli yetu, fateni mtume. Hajasema Shafi wala Ahmad bin Hanbal wala Malik wala Abu Hanifa wao wako mia mia. Hapana, wao wanatafsiri dini wa Allah, wamejitahidi. Mimi kisa kila mara nakumbuka Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Nakwambia ni Waislamu, Al-Imam Shafi baka amekufa rahmatullah alayhi, alikuwa anaamini salatul wusta ni al-fajr sio al-asr. Kwa salatul wusta ni al-asr, imekuja hadithi Bukhari na Muslim. Sasa swali kuja, Shafi hajaona kweli? Shafi hawezi kuona kila kitu, yeye binadamu. Yeye kama anajua kila kitu basi yeye Mungu, liadhu billah, sio sahihi. Imam Nawawi anasema sisi madhhabi yetu Shafiia salatul wusta ni salatul asri. Pamoja imamu yetu anasema salatul fajri, lakini Imamu Shafi amefundisha sisi, anasema kama mimi ni mkhalif hadithi ya mtume na hadithi yuko sahihi, acheni kauli yangu, madhhabi yangu mimi hadithi. Idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi. Sasa ulama madhhabu watu wasijalie dini, hao ni ulama tu wanafanya sisi tulewe dini nyepesi, kila mmoja akajitahidi, lakini sio sisi tugombana kwa Abu Hanifa, Shafi'i, sio sahihi, sio dini nne. Waislamu takiwa kila mmoja asome, na huwezi kusoma dini mpaka uangalie Bukhari. Hadithi nyingine Bukhari huwezi kuelewa mpaka uangalie Ibn Hajar kutafsiria au Nawawi au ulama wengine kutafsiri, wewe mwenyewe huwezi kuelewa. Sasa hao umechukua dini ya Allah umeweka kwetu nyepesi, lakini wao hajasema moja wao hata mimi ni nabatia mia mia, na wengine alikuwa hakubali mtu amfate wao. Abu Hanifa ni kwanza alikuwa, ama Malik, Shafi, Ahmad bin Hanbal hao wamefuatana, hao ni mwalimu na wa shekh, yani Malik ni shekhe mwanafunzi wake Shafi, Shafi ni shekhe mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbal, hao wamefuatana tatu. Lakini khilafu sisi ndogo ndogo asisababishe Uislamu tugombana sisi. Si shida yetu, kitu ndogo tu tunafarakisha umma, sio sahihi. Khilafu baina sahaba imetokea khilafu nyingi sana, mambo ndogo ndogo wamevumiliana. Natoa hadithi moja tu, ana muda inaenda. Abdullah Mas'ud radhiallahu anhu amesali nyuma Uthman bin Affan, wakati Uthman bin Affan alikuwa khalifa wa Islam. Uthman bin Affan alikuwa yeye ana rai ijtihada, anasema kama anakuja yeye haji au umra, yeye msafiri kutoka Madina, alikuwa hapunguzi sala, anasala raka kila sala raka 4 dhuhur 4 asr 4. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haji alwadaa alikuwa anapunguza. Sasa Abdullah bin Mas'ud siku moja akasema, dah, mimi nitamani nisali raka mbili ambaye nimesali wa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati haji, na nyuma ya Abu Bakar na nyuma ya Umar, natamani raka mbili ile. Watu wasema, wewe Abdullah Mas'ud, wewe unamkhalifu unampinga Uthman, lakini mbona unasali nyuma yake? Asema alkhilafu shar, khilafu ni shari. Anatamani raka mbili, lakini hawezi kumkhalifu yeye kiongozi wa umma. Yani Uthman alikuwa anaona wana yuko sehemu takatifu, kila raka moja 100,000 thawabu, Zidisha thawabu. Amejitahidi hivi. Wala ulama wote wamesema kama mtu katika safari ametimia, hajafanya haramu, kaacha yeye ruhusa katimiza, sio haram. Lakini hii ilikuwa Uthman anafanya, lakini angalia Abdullah Mas'ud haja mkhalifu. Zanguni mimi nasaha wangu, usome dini, usisababishe Uislamu kuleta farqa baina Waislamu. Jitahidi kukusanya Uislamu, kuvumiliane, lakini watu hawasome dini yao. Bila kusoma dini itakuwa kama karatasi, inakuja upepo inakupeleka hivi karatasi. Sheikh moja siku moja amesoma ilmu, kama sijakosea nafikiri Ibn Hazm, kama sijakosea Ibn Hazm ni alim kubwa. Kwa nini amesababisha huyu amesoma ilmu? Yuko msafara na safiri, atakukidhi haja, kaangalia kibla. Mtume anasema Mtume kakataza wakati unakidhi haja usielekee kibla. Kama mgongo mmoja kwambia, na Mtume anasema wala tugharib, usema mgongo kibla. Sasa mimi nimeenda hivi, haifai hivi. Sasa basi nini nisaidie mimi nimelala hivi. Kwanza siku ile kaweka nia asome ilmu, imekuwa imam. Mambo mengine ndogo ndogo katika Uislamu, dini yetu dini ya amani, dini pana. Mara nyingine hadithi moja ulama wakhtalifiana kauli nne, kila mmoja amefahamu tofauti, lakini walikuwa wanapendana, wanaheshimiana. Hivyo Uislamu takiwa tupendane, tuheshimiane, tuache farqa. Ndama mwezi asilete farqa. Shetani ana nguvu sana. Mwezi Ramadhani aingia utukufu, bala sisi tujiandae ibada, ni dhikri, ni sala ya Mtume, yani khairi yote tufanye. Tunashughulikia mandamo ni moja sio moja. Tunashughulikia alafu tarawih siku 11 siku 23. Tunashikana shati mpaka Ramadhani itaondoka kwetu. Tumalize Ramadhani, tumpokee Ramadhani kwa ubishi na tumesindikiza kwa kubishana sisi mpaka siku ya Eid. Hii nasaha wangu. Allahumma ij'al hadha jamaa jam'an mubaraka, tafarruqan ba'd tafarruqan ma'idan ma'suma la tad'a fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. اللهم بلغنا رمضان وعنا على صيامه وقيامه يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية، واعتق رقابنا في كل ليلة من لياليه، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرارينا وزوجاتنا وكل من له حق علينا وكل من عليه حق لنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم هذا الدعاء منك لجاء عليك التكلان، وصل اللهم على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.